Siku ya leo tumepata taarifa ya kwamba kuna tukio la bibi harusi, yani kuna ndoa ambayo ilikuwa inatakiwa ifungwe wiki ijayo, lakini bwana harusi amehairisha ndoa, amegairi kufunga ndoa na mwanamke wake. Sababu ambayo imesababishwa bwana harusi agairi kufunga ndoa ni amegundua kumbe bibi harusi wake mtarajiwa kumbe ana watoto wawili, na hakuwahi kujua taarifa yoyote kuhusiana na bibi harusi kuwa na watoto wawili. Sasa nyuma hapa ni nyumba ambayo yuko bibi harusi, na taarifa nilizozipata ni kwamba bibi harusi toka siku ya jana yupo kwenye hali ya simanzi na majonzi, analia kwa usumbufu umekuwa mwingi sana. Kwa nataka nije hapa then tushuhudie kuna kitu gani kinaendelea na mtaweza kujua. Kwema, poleni.
Kwema. Asante.
Sawa, tunaruhusiwa kuingia ndani?
Karibuni, hamna shida.
Sawa. Mtazamaji, tumekaribishwa hapa, tupo. Mbona vilio tena? Ha? Mbona kuna kilio hapa?
Binti yangu yani mpaka anajiona kama ana mkosi. Ni majanga baba. Yaani tena matatizo makubwa sana.
Shida nini?
Sijui niseme ni mipango ya Mungu au niseme ni mipango ya shetani, nashindwa hata kuelewa. Yaani huyu binti yangu ilikuwa afunge ndoa wiki ijayo. Kwa bahati mbaya ndoa yake juzi mwanaume amekuja hapa na kumtamkia kwamba hatufunga naye ndoa, amegundua kwamba ana watoto.
Shida ni kwamba na watoto.
Hilo ndo tatizo.
Poleni. Sawa, bibi harusi pole. Pole pole pole. Kwa hiyo ameanza lini kulia?
Yaani tangu jana, yani unavyoniona kazi ni hii. Hajatia kitu chochote hapo unavyomuona tangia asubuhi. Kila ninapojitahidi kumbembeleza mwanangu wapi, Viki nyamaza mama. Kwani wewe ndo wa kwanza?
Nauma.
Afu mshukuru Mungu, kuuma lazima iume, lakini unatakiwa kushukuru, huwezi jua Mungu amekuandikia nini. Kwa nini imetokea hii? Unajua kila jambo linatokea kwa sababu mwanangu.
Kwa nini aliniahidi? Kwa nini atakuwa bega na bega na mimi? Kwa nini?
Yaani mwanangu usilie bwana.
Kwani ameanza lini kulia?
Yaani tangu jana, tangia jana hali ni hakuna kula wala nini, ni kazi ya kubembelezana basi, kubembelezana basi. Mpaka hivi leo hataki kunyamaza, kavaa nguo anakuambia bora tu niambulie tu nivae. Umeona? Amevaa shela lake, tunafanya kazi ya kubembeleza.
Mkosea nini mimi Mungu?
Viki mwanangu.
Nanuksikia ni mimi?
Una mkosi, una nini? Hebu nisikilize binti yangu, nisikilize kwanza, tulia. Hujui Mungu amekuepusha na jambo gani mbele. Pengine huu ulikuwa ni mpango wa shetani kukuingiza kwenye shimo. Kwa nguvu za Mungu amekuepusha na hilo mwanangu. Amekuonyesha mapema. Kwani kuzaa wewe ndo wa kwanza kuzaa watoto bila ndoa na akaja mwanaume akaoa? Mbona wengi wameolewa wakiwa na watoto zao? Iweje kwako? Jua kabisa Mungu amekuepusha na jambo mbele mwanangu. Usilie, kuwa strong, mamako nipo, kula, shiba, vaa, pendeza, atatokea mume wa ukweli ambaye Mungu amekupangia mwanangu. Acha kulia. Unanisikia?
Siwezi mama.
Usiniambie uwezi. Yeye
Mama siwezi. Kama nimekataa ngapi kwa sababu yake.
najua mwanangu.
Kwa nini ananifanyia hivi mimi?
Ile sio riziki yako mdogo wangu.
Kwa nini?
Hebu nyamaza. Sasa unavyolia hivyo wewe ndo dada, hebu muangalie mdogo wako huyu. Unampa picha gani kwako?
Mama, inauma.
Mimi najua vile ambavyo unajisikia, najua.
Inauma mama.
Yaani najua kabisa unasikia maumivu gani kwenye moyo wako.
Nashindwa, navumilia lakini nashindwa mimi.
Lakini niangalie mwanangu, naomba unisikilize. Cha kwanza, jikubali. Umesikia mwanangu? Wewe mwanangu ni mrembo, tena mrembo haswa. Kuzaa sio sababu. Alikuona mzuri, umepita unatembea kama vile hujazaa watoto. Hapo una watoto wako wawili, lakini bado ni mrembo. Yeye sio wa kwanza na wala sio wa mwisho. Unanielewa mwanangu?
Kwanza mwanaume anayekupenda hawezi kukataa kwa sababu ya mtoto.
Watakuja kabisa. Mwambie, mwambie, mwambie ndugu yako.
Huyo sio riziki yako ndugu yangu, achana naye tu.
Kwani amenizibia riziki yangu mimi?
Zipo zitakuja,
Ile sio
Kwa
kwani wewe ndo wa kwanza?
yako.
nini?
Ingekuwa yako usingekosa mwanangu. Kwa nini unatufanya wote tuwe na huzuni mama?
Kwanza wewe sio wa kwanza. Sio wa kwanza, wapo wengi tu.
Kwa nini mwanangu?
Na watakuja kibao, yaani hapo ndo kama kakufungulia njia.
Yaani kama riziki yako ipo, ipo. Yule ni mpango wa shetani tu, achana, acha aende. Akafie mbele mwana kwenda yule, ananitia mkosi kwenye familia yangu mimi.
Kwa sababu hivyo unavyolia unajiumiza.
Mama, gharama ngapi tumepoteza? Vitu vingapi tumefanya mamangu kwa sababu yake?
Usijali. Usijali mwanangu, pesa zinatafutwa. Pesa zinatafutwa mradi wewe mwanangu uko mzima. Je, leo ungeolewa bila kujua hiki ambacho kimetokea hapa, ungeenda huko mbele, kingekupata wewe kibaya, ningekupata wapi tena mimi? Pesa natafuta. Pesa kitu gani bwana?
Masa, lakini maumivu nayopitia mimi, je, imagine angekuwa ni dada yake. Angejisikiaje? Angefikiriaje jamani?
Basi nyamaza, usijiumize.
Usifanye hivyo unajiumiza.
Sasa ngoja nikwambie, wewe unampa nguvu yule mwanaume ajione yeye ndo kidume zaidi, hakuna mwingine tena katika dunia hii ambaye atakupata wewe, si ndio? Usimpe nafasi, usimpe huo ushindi. Kula mwanangu, pendeza huko nyumbani kwako hapa, kitu gani ambacho kinakusumbua mwanangu? Una shida gani? Mwanaume naamini mimi kwa mpango wa Mungu atakuja mume bora atakayekupenda wewe na kizazi chako. Atakupenda wewe na watoto wako. Umeelewa? Acha kulia. Unavyolia unakuwa dhaifu, mwili utadhoofika, utasawajika, mwisho wa siku utakuwa umelala tu ndani hapa. Usimpe nguvu hiyo, usimpe ushindi huo. Umeelewa mwanangu? Mimi mamako si unaniona hapa mimi ni mzee, lakini babako kesho na kesho kutwa akinitibua mimi hapa, sisemi kwamba yeye ndo wa mwisho mimi nitakaa vibaya, hapana. Lazima mwanamke uwe strong. Mwanamke hawi legelege kama wewe hivyo. Usiwe legelege bwana. Kuwa imara mwanangu, mimi nakuamini, mtoto wangu wa kwanza mwenyewe. Usifanye mdogo wako akaogopa baadaye maisha kama haya akahisi atanitokea kama ya dada.
Mama, mkosi gani huu sisi?
Una mkosi mwanangu, wala una mkosi.
Nini kila siku sisi jamani? Mungu, tumekukosea nini sisi? Mpaka naamua kutuadhibu kiasi hiki? Mungu, naomba utusamehe.
Viki.
Tuachie njia zote zifunguke, Mungu wangu.
Usilie hivyo unamtia mama uchungu. Mama amekwambia vitu vingi tu, vumilia mdogo wangu. Mbona wako wengi tu amewakuta kama hayo?
Viki mwanangu.
Kawaida sasa hivi maisha hayo unapata mwingine, yani siku sio nyingi unapata wa kwako.
Umemwona mdogo wako? Umemwona unaanza kumtia huzuni, anataka aanze kulia na yeye kama wewe. Kwa nini?
Majirani wenyewe unawapata kusema.
Kwa nini ulie mpaka ukufuru Mungu? Kwa nini? Matatizo yanampata binadamu, sio mbuzi wala mbwa.
Sawa mama, lakini sio kwa hili.
Ili nini sasa hivi?
Sio kwa kilichonikuta mimi mamangu.
Kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia mimi nimekufa hapa, utalia kama unavyolia hivyo unavyomilia mwanaume wakati wanaume wapo umekutana nao tu ukubwani?
Mama, naiweka wapi sura yangu? Majirani watanionaje mimi? Marafiki zangu watanichukuliaje mimi?
Sisi tupo ndugu yangu, usiangalie watu wanakuangaliaje.
Wote watakukataa, lakini yupo Mungu, yupo mama, yupo baba.
Sisi tupo. Ndio.
Hatukuacha kamwe. Unanielewa? Mama yako nipo, baba yako yupo, na Mungu tunaomtegemea wote yupo, yupo na sisi. Wakikukataa binadamu wa kawaida, wewe unapataje shida? Unapataje hofu kwa ajili ya watu? Pata hofu kwa ajili ya Mungu, sio watu bwana. Na wewe sio wa kwanza kutokewa na mambo kama haya. Wengi wamewatokea na wameendeleza maisha, maisha yameenda vizuri, wanaishi tena, wamepata wapenzi wengine, wamefunga ndoa mpaka leo wametengeneza maisha yao. Itakuwa wewe mwanangu bado kijana mdogo. Kuzaa ni bahati mbaya tu ilitokea ukapata watoto wawili. Sio kwamba eti umezeeka ushindwe kumpata mwanaume mwingine anayejitambua, anayekupenda sana, anayekupenda kwa moyo wote, wewe pamoja na kizazi chako na shida zako zote. Usilie. Naomba kuanzia leo hii mwanangu, kavue hii nguo yako, oga vizuri, niambie kitu gani unapenda kula leo tupike. Yaani mpaka saa hizi hatujapika, tunakuangalia wewe.
Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.